Hujambo,
Sijambo mwalimu,
karibu darasani.
asante.
Ah, vizuri. Nielezee kuhusu maajabu saba duniani. Maajabu saba ya dunia. Je, unajua? Lakini tuanze kwanza na maajabu saba ya Afrika. Je, unaelewa?
Maajabu saba
Aha, ndiyo maajabu saba ya Afrika.
yapo, maajabu ya Afrika.
Ndiyo, ndiyo. Kwa hiyo tuna maajabu saba ya dunia. Hapana, sitaki maajabu saba ya dunia, lakini nataka maajabu saba ya dunia ya Afrika. Mfano, kuna mto Nile. Mto Nile ni mto mrefu sana unaotokea Uganda nafikiri, unakwenda juu mpaka Misri. Kwa hiyo ni maajabu ya Afrika. Maajabu yapi ya Afrika? Pia Tanzania kunayo moja. Kuna mlima Kilimanjaro na kuna hifadhi ya Ngorongoro. Kwa hiyo tumetafuta maajabu tatu tayari. Nisaidie kutafuta maajabu mengine manne. Kwa sababu tayari tumeshatafuta maajabu matatu. Ndiyo, Seven Wonders of Africa. Tell me about them. Do you know them? Ndiyo,
Do I know them?
ndiyo.
Najua,
Mhm.
ninajua what is small? Ndogo, small,
Mhm. Kidogo sana.
kidogo.
Kwa nini? Nimeshakupa matano, maajabu matano ya Afrika. Ya kwanza tumezungumzia kuhusu mto Nile ambao ni mto mrefu zaidi Afrika. Ya pili tumezungumzia mlima Kilimanjaro ambao unapatikana Tanzania. Mm. Unajua mengine? Na pia tuna hifadhi ya Ngorongoro ambapo panaitwa Ngorongoro Crater. Hiyo ina maana kuwa hifadhi ya Ngorongoro kuna wanyama, yani ni rahisi. Kwa nini vitu hivi vimewekwa katika orodha ya maajabu ya Afrika? Ni kwa sababu tuzungumzie kuhusu mto Nile. Mto Nile ni mto mrefu sana Afrika unaotokea Uganda mpaka Misri. Ina maana ni mto tu mmoja unapita nchi tofauti tofauti. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, mlima Kilimanjaro ni mlima mrefu sana Afrika, ambapo watu wengi wanapenda sana kukwea kwa jumla. Kingine tunapozungumzia nini kingine? Oh, kreta ya Ngorongoro. Ah, wakati unazungumzia kreta ya Ngorongoro ina maana kuwa unaweza kuona wanyama wakubwa watano, wakubwa zaidi watano ulimwenguni ambao tunasema kwa Kiingereza the big five. Unaweza kuwaona kwa haraka, ndio maana wanaita ni maajabu saba ya Afrika, kwa sababu unapokwenda Ngorongoro ya kreta ya Ngorongoro ipo Tanzania, utakuta kuwa unaweza kuona simba, kifaru, ndovu au tembo, wanyama upi mwingine, nyati. Unaweza kuona wanyama hao wote kwa muda mfupi sana. Ndio maana ni maajabu saba ya Afrika. Nieleze kuhusu maajabu mengine manne Afrika. Je, unajua?
Maajabu saba ya Afrika.
Ya Afrika? Ndiyo, maajabu saba ya Afrika. Nimesha kutajia matatu, tafuta manne.
Yeah. Okay, nambari moja,
Mm.
mto Niger.
Mto Niger. Hey.
Mto Nile.
Ndiyo, mto Nile. Subiri hapa. Ehe, mto Nile.
Mhm. Ah, kwa hiyo chanzo chake ni Ziwa Victoria, mto Nile unaotokea Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya na Uganda. Kwa hiyo unatokea huko unapita nchi hizi.
Yeah.
Uhabeshi, Sudani, Misri, Uganda na pia DRC. Demokrasia, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na pia Kenya, Tanzania. Ala, inapita pia Rwanda na Burundi. Jamani, Sudan, Sudan Kusini na Eritrea. Kweli. Ah, safi. Ni mengine
Okay.
kuna
Pia Bahari Nyekundu, Misri,
ndiyo, kuna ehe, Bahari Nyekundu.
Eritrea na Sudan.
Ndiyo, Bahari Nyekundu. Unaelewa neno Bahari Nyekundu?
Sijui.
Ah, the Red Sea.
Misri, Eritrea na Sudan.
Ndiyo. Misri ni Egypt kwa Kiswahili tunaita Misri.
Ah, okay.
Eritrea na Sudani. Kisha tuna mlima Kilimanjaro ambao upo Tanzania. Kisha tuna jangwa la Sahara. Oh la la, hii mbona ulisahau? Jangwa la Sahara. Una maana kwa jangwa la Sahara lipo katika nchi nyingi. Algeria, Chad, Misri, Libya, Mali, Mauritania, Morocco, Niger, Sudan na Tunisia.
Yeah, yeah.
Alafu hapo wanazungumzia kuhamahama kwa wanyama Serengeti na Kenya. Ah, kweli. Wakati una, wakati unapozungumzia kuhama kwa wanyama, kuhama kwa nyumbu ambao wanatoka Serengeti mpaka Masai Mara, Agosti haswa.
Um,
Unaelewa?
hapana.
Ah, the migration of wild beast.
Okay. Migration is kuhama.
Kuhama, ndio. Kuhamahama kwa wanyama, kwa wanyama Serengeti.
Kuhama.
Yaani wanatoka Tanzania wanakuja Kenya. Tena inafika mahali wanatoka Kenya wanarudi Tanzania. Kwa sababu ya ukame, kukosekana mvua kwa muda mrefu, unakuta wanyama hawa wanahama, unaona?
Okay.
Kisha tuna Ngorongoro Crater ambayo ni kreta ya Ngorongoro. Hapa kuna hifadhi, ndiyo, ambapo ni hifadhi kubwa sana Afrika ambayo inahifadhi wanyama anuwai.
Okay.
Pia kuna kuishi mseto, wanyama na watu wanaishi sehemu moja. Wamasai wanapatikana sana katika kreta ya Ngorongoro. Pia kuna mto Nile na kuna kwa nini Okavango Delta Botswana ni baadhi ya maajabu saba ya Afrika? Kwa nini? Kwa nini? Hiyo nitakupa kama kazi ya ziada. Hmm? Karibu darasani. Leo ni siku gani?
Leo Jumatano, mwezi 10, siku moja elfu
Mhm. Nacheka. Tarehe 1. Unanichekesha kweli. Siku moja, one day. Wakati unaelezea hadithi, unasema siku moja, one day.
Aheri.
Siku moja niliishi peke yangu.
One day I lived alone, tunasema tarehe 1.
Okay, tarehe 1.
Ndiyo, tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka wa 2025.
Okay,
Sasa
220.
ulipokea barua pepe yangu kwa sababu nilikutumia mtihani mdogo na nilitaka sana ufanye. Barua pepe, email. Nilikutumia barua pepe na mtihani. Je, ulifanya mtihani wangu?
Did I do your test?
Ndiyo, si, unaelewa. Lakini sasa kuongea tatizo. Kwa nini kuongea ni tatizo kubwa zaidi bwana we? Tumejifunza Kiswahili kwa muda mrefu, tunafaa kuwa tunaongea sasa. Au upendezi ninavyoongea.
Shida mkubwa.
Kuongea ni shida kubwa.
Shida mkubwa yangu. Oh, what is it yangu or wangu?
Shida kubwa yangu ni
Ni sikilize Kiswahili.
kusikiliza Kiswahili, lakini mimi sifikiri hivyo. Sidhani hivyo. I don't think so. Shida yako kubwa ni kutafsiri maneno kichwani. Unatafsiri maneno kichwani. Usitafsiri maneno kichwani. Anza kufikiria kwa Kiswahili. Start thinking in Swahili. Don't translate words in your head. That's why it's taking long for you. You know, like in English, they say one child, but Swahili is they say child one. So if you get the concept, then you will start thinking in Swahili and not in English. So I'll give you some homework. Go buy sticker notes. Yeah, in your room, try to name all these things. Do you see a bed is kitanda, a table is meza, a bottle is chupa? Try to name them and try to create sentences with them. This is a project I'm giving you. I know it's going to take long. Okay? Now, when you're brushing your teeth, you need to like put a sticker there, say piga mswaki. You know, mimi napiga mswaki mara mbili kwa siku, so that you get to see the words and then you can automatically click and you can start creating sentences. Now, my question is, did you get a chance to finish my test?
No, not yet.
Not yet. So this is what we are going to do, because it's not yet and you don't complete my work on time. This is the third time we are having this struggle. I want you to take out your pen, okay?
Not yet.
Yes, and your book.
Okay.
All right, a place to write.
Okay.
So we're going to go through the test together and you provide me with the answers and I will not say anything. Okay, I'll share with you my screen so that you all have visibility.
Okay.
You have visibility of what the test looked like. Okay, now, so the first part of the test is, could you please read?
Yeah, Gina, my name.
Wewe unaitwa nani?
Okay.
Unaitwa nani?
Ninaitwa Ashley Martins.
Leo ni tarehe gani?
Leo Jumatano mwezi wa 10 tarehe 1 mwaka 2025.
Vizuri. Kwa hiyo tayarisha penseli yako, kalamu yako, soma maagizo, soma maagizo. Andika
Andika insha fupi yenye mada. Write short. Andika insha a short mada.
composition, yeah. Write a short composition about this topic. Nyumbani kwetu, endelea.
Nyumbani kwetu naweza kutumia hoja hizi. Nyumbani ni wapi?
Ndio.
Nyumbani kwetu. Nyumbani kwetu. Our house.
Our home.
Our home.
Ndio. Kwa hiyo wewe ningependa sana utumie penseli yako au kalamu yako kuandika insha fupi yenye mada nyumbani kwetu. Unaweza kutumia hoja hizi. You can use these points. Nyumbani ni wapi? Kwa hiyo utasema nyumbani ni wapi? Kwenu ni wapi? Wanafamilia ni wangapi? Vyakula mvipendavyo? Nyumba yenu ina vyumba vingapi? Na wewe unapenda chumba gani zaidi? Hapo ni hoja tano. Kwa hiyo nyumba iko wapi?
Nyumba
Wanafamilia ni wangapi? Vyakula mvipendavyo? Nyumba yenu ina vyumba vingapi? Kisha wewe unapenda chumba gani zaidi?
yenu ina vyumba.
Vingapi? Kwa hiyo unaweza kuzungumzia our home or my home, nyumbani kwangu. Sawa? Wewe unaishi peke yako au unaishi na wanafamilia wengine?
Napenda you do you love your room?
Yeah.
Napenda ni zaidi. Yeah. What do you love most about your room?
Ndio. Kwa hiyo nilitaka kuishi, unaishi peke yako, unaishi na wanafamilia wengine?
Okay.
Nyumbani kwangu bila usaidizi.
Okay.
Haya,
Unaweza kutumia hoja hizi.
ndio.
Now, how do I use hoja
You can use these points. Unaweza kutumia hoja hizi. Nyumbani ni wapi?
hizi?
Wanafamilia ni wangapi? Vyakula mvipendavyo? Nyumba yenu ina vyumba vingapi? Kwa hiyo wewe unapenda chumba gani zaidi? Kwa hiyo nakupa dakika 5 kuandika sentensi 5 kuhusu nyumbani kwangu. Uko tayari?
Okay. Okay. Yumba, our house. Wana vyumba. Oh no, vyumba, our house. Will that be our house? Wana vyumba? I have a problem starting.
Speak about your house.
Vyumba.
Nyumbani kwangu.
Okay.
Yeah, but it's best when you write down so that it's easier for you.
Nyumbani.
I give you 5 minutes to write 5 sentences about your house or your home. Then we're going to read them out loud.
Okay.
Kwetu. I'm just going nyumbani kina chumba. Okay, I'm ready.
Sawa. Zungumzia nyumbani kwetu au nyumbani kwangu au nyumba yangu. Sawa?
Okay, ready.
Uko tayari? Sawa.
Nyumba wangu ni Houston, Texas.
Mm.
Nyumbani kina chumba sita. Nyumbani ni umri 21. Tunapenda nyumbani. Wanangu nami tunaishi hapa.
Tayari? Umemaliza?
Good. Ninamaliza.
Aha, vizuri. Kwa hiyo sentensi ya kwanza, wakati tunazungumzia nyumbani kwangu, aha, unaweza kuzungumza na kusema nyumbani au nyumba yangu inapatikana. Hiyo hapo hujajibu swali. Nyumba yako inapatikana wapi? Soma sentensi ya kwanza. Soma sentensi ya kwanza.
Nyumba, okay, nyumba kwangu ni Houston, Texas.
Ni. Mm-mm. My house is in Houston, Texas. Sawa, naona sema nyumbani kwangu kunapatikana au nyumba yangu inapatikana Houston, Texas.
I thought Patikana means available.
No, patikana means it is found.
Oh,
Inapatikana. So my house is found in.
oh.
Mm-hmm. Kwa hiyo nyumba yangu.
So Patikana is not available.
No, it is available. That means it depends with what you want to speak about. For example, if you're looking for a pair of shoes and you ask, hey, kiatu hiki kinapatikana au la?
Okay,
Is it found or not? Is it, yes, available or not? Yes. Okay. Now, nyumba yangu inapatikana Houston, Texas.
okay.
Nilifikiri utanipa eneo maalum lakini ni sawa tu. Ah, kwa hiyo sentensi ya pili inasema nini?
Nyumba yangu wa kwangu. Nyumba kwangu
Ah.
inapatikana Houston, Texas.
Ukitumia nyumbani, nyumba yangu, you'll say nyumba yangu inapatikana Houston, Texas. Lakini ukitumia nyumbani kwangu, utasema nyumbani kwangu kunapatikana, kwa hiyo you'll maintain the ku of kwangu.
Oh,
Ndiyo, kunapatikana Houston, Texas. Kwa hiyo, sentensi ya pili,
nyumbani ina chumba sita.
nyumba ina chumba sita. Mm-hmm. Nyumbani kwangu kuna chumba sita.
Oh,
Ah, vizuri. Sentensi nyingine?
okay. Nyumbani ni umri 21.
Sawa. Nyumba yangu ina umri 21. Nyumba yako imeishi. Mm? Tangu kwa sababu nyumba haizaliwi, samahani. Nyumba haizaliwi, unaweza kuongeza kusema nyumbani kwangu, aha, nyumba yangu ina miaka 21 tangu kujengwa. Because it's not born. Mm? So you have to say since it was built. Tangu kujengwa kwake.
So the correction is nyumbani, no, nyumba,
Mm? Yangu, because you're speaking about the house, right? Nyumba yangu ina miaka au ina umri wa miaka 21 tangu kujengwa kwake.
yeah.
Since it was built.
Nyumba yangu.
Because I mean, anyone that has ages, sometimes they are born, right? But the house was not born, the house was built.
Mm.
Mm-hmm. Aha, nini kingine? Kwa hiyo tangu kujengwa kwake, since it was built.
Okay.
Mm.
Can you repeat? I didn't get it all.
Nyumba yangu ina umri wa miaka 21 tangu kujengwa kwake.
Nyumba,
My house is 21 years old since it was built.
Since it was built.
Mm.
Hiyo ni
Tangu here means since. Tangu kujengwa kwake.
okay.
Mm-hmm. Another sentence?
Kujengwa kwake.
Ndiyo.
Okay. Okay. Tunapenda nyumbani.
Wewe na nani? Because you haven't introduced anybody else.
Oh, okay. That's the next. Okay, I put it. That's the next sentence.
Okay.
Okay, so let me read the next sentence. Wanangu na mi tunaishi hapa.
Mm-hmm. Very good. Uh-huh.
Is that correct?
Yeah, that's correct.
Okay.
That's very good.
Okay. So tunapenda nyumbani.
Mm-hmm. Kwa nini mnapenda nyumbani?
Nyumbani ni na nyumbani ni kubwa,
Nyumba ni kubwa. Nyinyi mnapenda nyumbani kwa sababu nyumba yenu ni kubwa.
ni kubwa.
Mm.
Kina kuogelea.
Ah, bwawa la kuogelea. Hongera.
How do you say pool?
Bwawa la kuogelea. Kwa hiyo nyinyi mnapenda nyumbani kwenu kwa sababu kwenu kuna bwawa la kuogelea.
Well,
There is a swimming pool.
yes, ndio.
Ah, bwawa la kuogelea.
Yeah.
Kwa hiyo kuna bwawa la kuogelea. Hongera sana. Mhm.
Now this next one, I don't have an idea how to say it.
Ah, jaribu tu.
It has lots of private spaces,
Ah, kwa hiyo kuna uwazi binafsi ambao unaweza kutumika.
places where you can sit down and
Ah. Kwa hiyo unaweza kuzungumzia uwazi.
have
Uwazi, the space. Kuna nyumbani kwangu, because you decided to speak about your house, nyumbani kwangu kuna maeneo ya uwazi. Mtu anaweza kufanya kazi pale. Unaweza kuzungumzia maeneo wazi.
Maeneo wazi.
Ndio. There are spaces. Mm. Maeneo wazi, open spaces.
Yeah.
Kuna maeneo wazi mtu anaweza kufanyia kazi pale. Nini kingine?
I know the example, it talks about the food we like, but because it's me and
And your kids.
the year old, we don't really cook in the house.
So how do you eat? Do you eat out all the time?
Yeah, we bring in food. We bring in food. For me, I bring in food, for instance, from my sister-in-law makes a lot of food for me.
Oh, you're so lucky. Una bahati wewe. Una bahati sana.
And my daughter organizes her own food. She has her own very strange way of what she likes and what she buys to eat.
Mm.
It's strange to me. So
Ah, kwa hiyo yeye anajipikia peke yake. She cooks for herself alone.
she doesn't cook, she buys stuff.
Oh, she buys stuff. Mm.
She buys food.
Healthy, healthy stuffs.
Yeah, mostly healthy. And she has some program where she buys, she's trying to watch her weight. So they Send her food and she will number it 1 to 10 and stuff like that.
Nice. Mimi nina swali. Je, mke wako yuko wapi?
Okay,
Mke wako yuko wapi?
okay.
Mm.
Ah, I thought I told you from the beginning. Maybe you forgot.
Labda, samahani.
I've been divorced since 2010.
Oh, 2010 is a long time. How do you survive? Gosh, if you are here, remarrying fact.
Oh, mke wako, no.
Pole. Ndiyo mke wangu.
So how do you say how do you say divorced in?
No, because this is very particular. You're the one who issued the divorce, right? So men issue the divorce, women receive the divorce.
Oh, okay.
So, yes, so in Swahili, men marry and then women get married. And when it comes to separation, men initiate the divorce and then women receive the divorce. In this context, to divorce is talaka.
Okay.
Okay? Kutoa talaka.
Talak.
Talaka is divorce. Mwanaume anatoa talaka. Mke anaomba talaka. So the wife requests for a divorce and the man issues a divorce. Okay.
So the woman request.
Yes, for a divorce. Anaomba talaka. Nipe talaka yangu. Nipe talaka yangu. Mm? Na mume anatoa talaka. Shika talaka yako. Shika talaka yako. Mm. So our society is so patriarchal in a way that women are not supposed to initiate divorce at all, which is unfortunate because they cannot initiate the process of divorce, but they can request for the divorce. But the man is the one who gives the divorce, so they can refuse and say they don't want.
Oh,
Now that's the unfortunate part. It's part of culture. Mm-hmm. So wewe unatoa talaka, mke anaomba talaka.
so you can
Kwa hiyo tulitalikiana, so the verb is called taliki.
to okay,
Taliki, and then the noun is called talaka. Kwa hiyo if you divorced each other, you'll say tulitalikiana tangu mwaka wa 2010. We divorced each other since 2010. Tulitalikiana tangu mwaka wa 2010 mpaka sasa. Mimi nina swali, wewe hukujali kuoa hata kidogo au kuoa tena? But now you did well because the kids in African society belongs to the father. The father takes the kids, all of them. Phew. So if you took all the kids, then kudos for you because this is a true African. Very good. People from East Africa, the kids belongs to the father. So the women do not go with their kids. You want divorce, leave my children here.
yeah,
So that's the typical African person, of which it's really good. It's commendable because they're all under your roof. But talaka si nzuri. Mimi sipendi talaka. Normally disrupt a lot of things.
okay.
I don't like it. That's my perspective, but it's okay. Ndio, samahani sana kwa hilo. Sawa. Nyumba, wewe unapenda chumba gani? Kwa hiyo, nyinyi hampendi kupika. Tasema vipi? Sisi hatupendi kupika nyumbani. Sisi tunakula nje mikahawani au tunaagiza chakula kutoka mikahawani. Ha, wewe unapenda chumba gani zaidi? Which room do you like the most? How was your last phrase?
I like
Mimi ninapenda kwa Kiswahili.
Soma Taifa Kisha
Hapana, hapana, subiri, hujanijibu. Bado hujanijibu. You haven't answered me. Bado hujanijibu.
Wewe unapenda chumba gani zaidi? We just spoke about that there are many spaces, but which one do you like the most?
Wewe nda chumba.
Gani zaidi? Which room do you like the most?
Mimi ninapenda chumba safi bora.
Chumba. Allow me to laugh. So, yani bora chumba ni kisafi, wewe unakipenda, utakitumia. So, bora no.
I mess up the room, I wait for the cleaner. If the cleaner comes, then I go back.
Kwa hiyo wewe unapenda vyumba vyote, bora ni vyumba visafi. Ni vyumba safi. Ni kweli?
The cleanest room.
The cleanest room, wewe unapenda chumba safi zaidi.
Okay, zaidi, not bora.
Ndio.
Okay.
Because bora is best, but how best is this? Safi. Wewe unapenda chumba safi zaidi. Haya, sawa. Haya, kuna hapa sehemu ya pili. Soma taarifa hii kisha jibu maswali yafuatayo kuhusu ukandaji. Uko tayari kusoma tafadhali?
Ilikuwa jioni ya jua kali kutwa nzima. Ilikuwa jioni ya jua kali kutwa nzima. Halima aliingia katika kituo kipya cha ukandaji kilichokuwa kimefunguliwa sokoni. Ndani kulikuwa na kimya cha kutisha. Taa zilimetameta kana kwamba zilikuwa na hitilafu. Mtaalamu wa ukandaji, mtu mrefu mwenye macho makali, alimkaribisha bila kutabasamu. Kutabasamu. Halima alilala kwenye kitanda na muziki wa utulivu ulisikika kwa mbali. Mikono ya mtaalamu ilianza kumkanda, lakini ghafla akihisi kitu baridi kikigusa shingo yake, sio mafuta, bali kitu kigumu kama chuma. Ilikuwa barafu iliyolala siku mbili kwenye jokofu. Misuli ya Halima ikalegea. Baada ya saa moja alihisi mwili wake ni mwepesi na mawazo yalipungua. Halima alimshukuru mkandaji kwa kazi yake nzuri na aliahidi kurudi huko ili kuutunza mwili wake.
Asante kwa kusoma. Ukandaji. Nitasoma ili wewe usikilize tena kwa sababu mimi nimesikiliza. Ningependa wewe usikilize. Je, uko tayari kusikiliza? Unaelewa neno ukandaji?
No, what's ukandaji?
Ukandaji is massage.
Oh, okay.
Wakati mtu anakukandakanda mwili, unasikia vizuri sana. Unatulia. Ukandaji is massage.
Ilikuwa jioni ya jua kali kutwa nzima. Unaelewa neno hili?
Ilikuwa jioni,
Ya jua kali kutwa nzima.
this evening, in the evening.
Ilikuwa jioni, it was in the evening of hot sun the whole day.
Okay.
Halima aliingia katika kituo kipya cha ukandaji kilichokuwa kimefunguliwa sokoni. Ndani kulikuwa na kimya cha kutisha. Taa zilimetameta kana kwamba zilikuwa na hitilafu. Mtaalamu wa ukandaji, mtu mrefu mwenye macho makali, alimkaribisha bila kutabasamu. Halima alilala kwenye kitanda na muziki wa utulivu ulisikika kwa umbali. Mikono ya mtaalamu ilianza kumkanda, lakini ghafla akahisi kitu baridi kikigusa shingo yake. Sio mafuta, bali kitu kigumu sana, kama chuma. Ilikuwa barafu iliyolala siku mbili kwenye jokofu. Misuli ya Halima ikalegea. Baada ya saa moja, alihisi mwili wake ni mwepesi na mawazo yalipungua. Halima alimshukuru mkandaji kwa kazi yake nzuri na aliahidi kurudi ili kutunza mwili wake. Halima aliingia wapi? Halima aliingia wapi?
Halima aliingia kituo kipya cha ukandaji.
Vizuri. Halima aliingia, where did Halima enter? Okay, Halima aliingia katika kituo kipya cha ukandaji kilichokuwa kimefunguliwa sokoni. Halima entered in a new massage center that was opened in the market.
Kilichukua
Ndio. Which was opened in the market. Okay, sawa.
yeah.
Taja mapambo yaliyoko ndani ya kituo cha ukandaji. Taja mapambo yaliyokuwa ndani ya kituo cha ukandaji. Kituo hicho cha ukandaji kilikuwa na muonekano upi? Kulionekana vipi? Pambo, pambo, pambo. What can I say in English? Pambo is something that is used to beautify something. Okay. Taja mapambo yaliyokuwa ndani ya kituo cha ukandaji. Kituo cha ukandaji kilikuwa na muonekano upi? Tazama hapa.
Taa zilimetameta kana kwamba zilikuwa na hitilafu.
Ndiyo, kwa hiyo pambo moja ni taa za kumetameta.
Taa
Taa za kumetameta, these are lights that are flicking and shining. When something is in metameta, when something in a metameta tunasema it's beautiful, okay? It's shining, yeah, and attractive. Kwa hiyo taa zilimetameta kana kwamba zilikuwa na hitilafu.
zilita.
So they were flicking like they had a problem. Okay. Haya.
They had a problem. Okay.
No, they didn't have a problem. It's just, do you remember those Christmas lights that we normally use them?
Yeah.
And then you set in a way that blue light, red light, blue light, red lights, like that. Okay? So they were flicking. Yanametameta. Ah, sawa. Kwa hiyo swali lingine, Halima alihisi vipi baada ya ukandaji? Halima alihisi vipi baada ya ukandaji?
Alihisi, Halima alihisi vipi?
Baada ya ukandaji?
Okay. After the massage,
Ndio. Kuhisi. How did Halima felt?
Halima Halima alilala kwenye kitanda.
Hiyo ni kabla. Baada ya ukandaji alihisi vipi? Kabla ya ukandaji au kabla ya kukandwa, Halima alipanda kitandani. Baada ya kukandwa, Halima alihisi vipi? Tazama hapa. Baada ya saa moja,
Baada ya saa moja, baada ya saa moja, saa moja, oh, okay. Baada ya saa moja alihisi mwili wake ni mwepesi na mawazo yalipungua.
Vizuri. Kwa hiyo, aha.
Alihisi
Siku yako ya mwisho kukandwa mwili ilikuwa nini?
mwepesi na
Siku yako ya mwisho kukandwa mwili ilikuwa lini? Siku yako ya mwisho kupokea huduma ya ukandaji ilikuwa lini? Je, wewe ni mzoefu wa kwenda katika vituo vya ukandaji? Wewe ni mraibu wa kwenda katika vituo vya ukandaji? When was the last time you got massaged? When was the last time you went to a massage center?
Me July, mwezi wa
Mwezi wa saba.
saba.
Mwezi wa saba. Baada ya kukandwa mwili, ulihisi vipi? Baada ya kukandwa mwili, ulihisi vipi? Kwa sababu, how did you feel after the massage?
Ulihisi vipi?
How did you feel? Because Halima felt a lot of things, yeah? Halima alihisi mwili wake ni mwepesi na mawazo yalipungua.
Nipungua.
Ndiyo, what do you understand by mwili wake ni mwepesi na mawazo yalipungua?
Okay. Feeling Willy is her body,
Ndiyo.
her body ni this part last mwepesi na mawazo yalipungua.
Mwepesi. Mwili mwepesi, light. She felt that her body was light and that thoughts reduced. Ina maana kuwa mawazo yake yalipungua. She didn't have stress anymore.
Oh, they have stress.
She felt nice.
Stress.
Ndiyo, mawazo yalipungua. Wakati mtu ana shinikizo, mfano, ana wasiwasi, una mawazo mengi. You have a lot of thoughts. But now once you go to a massage center, you massage, you feel light, you feel that your thoughts have reduced, you don't have so much. Mawazo yanapungua. Mimi nina swali. Siku yako ya mwisho kutembelea kituo cha ukandaji, ulihisi vipi? How did you feel when you last got massage? Did you feel like Halima? Was your body light? Were your thoughts reduced like? No stress. You feel like the stress is gone. Huna wasiwasi.
Ndio.
You're not anxious. Hakuna wasiwasi. Safi. Haya, tukisonga tazama. Kitu gani baridi? Kitu gani baridi kilimgusa Halima wakati wa ukandaji? Kitu gani baridi kilimgusa Halima wakati wa ukandaji?
What else?
What cold thing touched Halima during the massage? Okay, where is that?
Okay.
Where is that answer?
Baridi. Baridi.
Anasema hapa mikono ya mtaalamu. Kwanza let's get this word mtaalamu. Who is mtaalamu? Mtaalamu is an expert in something. If you're an expert in mathematics, utasema wewe ni mtaalamu wa hisabati. If you're an expert of children, tutasema wewe ni mtaalamu wa watoto. If you're an expert of diseases, tutasema wewe ni mtaalamu wa magonjwa. So, mtaalamu is an expert in that field. Kwa hiyo naweza kusema wewe ni mtaalamu wa nyumba. Labda. Unanielewa?
What's the difference between mtaalamu and fundi?
Fundi is a technician. Mtaalamu is an expert in that way.
Okay.
So fundi, that means you can fix something, right? But now mtaalamu cannot necessarily be a fundi, but they're an expert in that area.
Okay.
Ndio.
Mikono ya mtaalamu, the hands of the expert,
Ndio. Started.
ilianza
Started.
started.
Kumkanda. Started to knead her. You see now how you do massage? You knead the body.
Yeah.
The word kanda is knead. You see, when you knead a dough, that is how you do with the human body. Unamkanda. Unaelewa?
Yeah.
Okay. Ilianza kumkanda, lakini ghafla akahisi kitu baridi kikigusa shingo yake. Sio mafuta, bali kitu kigumu kama chuma. What is it? Why was it cold?
Mikono ya mtaalamu ilianza kumkanda, but ghafla akahisi kitu baridi kikigusa shingo yake.
Ndio.
Sio mafuta, bali kitu kigumu kama chuma.
Ndio.
That sentence is too complex for me.
Too complex? Okay. So let's try understand this.
For me.
Mikono ya mtaalamu ilianza kukanda. So the hands of the expert started massaging. All right? Lakini ghafla, but suddenly.
Lakini
Ghafla, suddenly. Akahisi kitu baridi. She felt a cold thing.
akahisi
Akahisi kitu baridi kikigusa shingo yake, touching her neck.
kikigusa.
Shingo yake, touching her neck. Sio mafuta, not oil, bali kitu kigumu, rather a hard thing like exactly a metal.
Okay. Metal.
Okay, ilikuwa ni barafu. Now there goes your answer. Ilikuwa
Barafu iliyolala ilikuwa barafu, ice iliyolala siku mbili kwenye jokofu.
Ndio. It was ice which was stored in the fridge for 2 days.
Oh, okay.
So if it was literally translated, this will be, it was ice which slept in the fridge for 2 days.
Okay.
Kwa hiyo ni nini ambacho, kitu gani baridi kilimgusa Halima wakati wa ukandaji?
Kitu gani baridi kilimgusa Halima at the time of her massage?
Massage.
Kitu gani? Okay, ilikuwa barafu
Ndio.
iliyolala siku 2 kwenye jokofu.
Ndio. Kwa hiyo kitu ambacho kilimgusa Halima ni barafu iliyolala siku 2 kwenye jokofu. Okay. It was ice which was kept in the fridge for 2 days. Mtaalamu wa ukandaji alimpokeaje Halima? How did Soma sentensi tafadhali.
Mtaalamu. Okay, mtaalamu wa ukandaji alimpokeaje Halima? Mtaalamu, the expert, the massage expert,
How did the massage expert receive Halima? Mtaalamu wa ukandaji alimpokeaje Halima?
Alimpokeaje?
Kupokea is receive.
Oh,
Alimpokea, received her. Okay. Mtaalamu wa ukandaji alimpokeaje Halima?
okay. Okay. Halima aliingia katika kituo kipya cha ukandaji kilichokuwa kimefunguliwa sokoni. Okay. Halima entered the new massage station just opened in the market.
Ndio.
Inside kulikuwa na kimya cha tisha, kimya cha kutisha, kulikuwa ya na kimya cha
Ndani, inside there was a threatening silence.
oh,
Ndani kulikuwa na kimya cha kutisha. If someone tells you, wewe, wewe utaona kesho yako, someone is threatening you. Okay? But now, ndani kulikuwa na kimya cha kutisha. Inside there was a threatening silence. Ta.
Okay. Taa zilimetameta, that's the glistening lights, kana kwamba zilikuwa na hitilafu.
Like they had an failure or something. Hitilafu, this is a problem of the connectivity. How do you call that in English?
Hitilafu. Like electrical problems?
Ndio. When something has hitilafu, we call it faulty. So the lights were glistening such that they were faulty.
Okay. Okay. So my, sorry, I lost thought of the question.
Ndio.
The original question.
Bado hatujafikia swali jibu. Mtaalamu wa ukandaji alimpokeaje Halima? How did the expert receive Halima?
Okay. So we're not there yet. Mtaalamu wa ukandaji, mtu mrefu mwenye macho alimkaribisha Bila kutabasamu. Without smiling.
Ndio. Alikuwa mtu mrefu mwenye macho makali. You see, when someone has macho makali, they have fierce eyes. Like when you look at them, they're like not smiling but just staring. Oh, I will not go to that massage center. Hapana. Mtu mrefu mwenye macho makali alimkaribisha bila kutabasamu, without smiling.
Okay. So a tall person
Yes, a tall person with fierce eyes welcomed her without smiling.
with fierce eyes.
So the question is, mtaalamu wa ukandaji alimpokeaje Halima?
Oh,
Alimpokea Halima bila kutabasamu. Alimkaribisha Halima bila kutabasamu.
yeah.
Sasa mimi ninakupa kazi. Just go sit down with this excerpt, okay? Translate it into English so that you understand it better. All right? Because now if you're in class, we do it hurriedly. Why? Because we need to finish up the exercise. Now there is section 2. You have choices of these words.
Uh-huh.
You have to choose which ones belongs here, okay? And here, and here.
Oh, yeah.
All right? But it's quite easy because it's simple for your level. And then we have part 3. So it's a shop. All right? So maziwa, milk, mayai, eggs, machungwa, oranges, majani ya chai, tea leaves, unga wa ngano, flour. Okay, wheat flour. Now there's some question here. You have to read this small story here, short story, and then answer the question.
Yeah.
Now there's number 4, soma bango hili, matangazo. Matangazo, it's advertisement. Okay, so there's something here that is being advertised, two things. And then you answer the question, ni kweli au si kweli? So the questions are only few, okay? And then there's the last part, matumizi ya lugha, uses of the language. So how do people speak? Andika katika usemi wa taarifa. But before that, you'll have to do usemi wa taarifa na usemi wa halisi. Okay, just do what you understand. Those ones that you don't understand, we can do it together in class, okay?
Okay. Are you sending this to me
No, I already sent you last week.
on my email?
Yes, that's why I was asking, did you do my test?
Yeah. Okay.
I had shared it with you.
Okay.
Yes. So we have it here, this part.
Okay. Let me check.
Yeah. I had also shared with you with the invoice for the month of October, September and October.
Oh, yeah. Okay.
Yeah. Okay, just do it. Jaribu kuifanya, kisha tutakutana kesho darasani ukiwa umeifanya. Another thing, I shared with you this part. I don't think if you really read it, I don't know, because it helps you read words out loud, try to understand them, try to see what they say. This part, do you even take a day to just read at least one article?
Yeah. Wananchi.
Ndio. Read at least one article to understand it. At least. Just try to make sense of it without referring to anything, without holding your, I don't know if you have a dictionary or a Swahili dictionary. Yeah, you can just take time off, like 10 minutes, try to read it, try to see what are they saying? What is it that they're saying?
Oh,
Yeah, without translating, or not unless if you find a very difficult word, you can translate it to just make sense of what they are saying. Within 7 days of taking 10 minutes reading this, you'll be far.
okay.
Utakuwa mbali, mbali sana. Sawa? Haya. Asante kwa kuja darasani, tuonane kesho. Please do that because you're going to go through it kesho.
You are.
Sawa?
That's
Kwa heri.
fine.